Yeah, mambo vipi producers? Ni wakati mwingine tena nimekuletea somo hili hapa. Hili somo linahusiana na namna nzuri unayotakiwa kufanya wakati una quantize. Kuna kitu kinaitwa kuquantize. Kuquantize ni ile hali ambayo unakuta labda katika kupiga kwako, labda wakati unapiga unakuta kuna baadhi ya nota zako zimetoka nje ya mapigo au nje ya biti. Sasa unahitaji kuquantize. Sometime unaweza kuquantize ukakuta imejitokeza tatizo la kwamba bado pamoja na kuquantize bado mapigo hayaendani na tempo ya biti lako. Kwa mfano mimi hapa nimepiga na kama melody haka. Sasa hii hapa tayari imekaa katika beat fresh, hata nikiwasha hapa tempo nakuta inaenda nayo. Sasa inatokea sometime nakuta umepiga kitu kama hicho, lakini una quantize kwa aina zote za kuquantize, lakini unakuta bado melodi yako haikai katika mapigo ambayo wewe ulikuwa unatarajia iende nayo. Sasa mambo ambayo unatakiwa kuyazingatia ni kama ifuatavyo. Kitu cha kwanza unatakiwa ujue aina ya biti unalolipiga. Uzingatie aina ya biti unalolipiga. Kwa mfano biti nyingi, kwa mfano zuku, afropop na biti zote ambazo zinatembea kwenye tempo kuanzia 100 kushuka chini, zenyewe zinapigiwa katika snap ya 1 ya 4, katika biti za 1 ya 4. Sasa kwa mfano ikitokea hapa hii sehemu hapa wewe uliweka labda 1 ya 3, sometime ukiquantize ile quantization yako huwa inaleta matokeo tofauti. Kwa kitu cha kwanza cha kuzingatia, ukiona kama haiendani na biti lako, njoo hapa angalia biti lako linakwenda kwa spidi gani. Kama ni kuanzia 197, 98, 85, weka 1 ya 4, alafu badilisha quantize yako. Hiyo ni namna ya kwanza ambayo unaweza ukafanya quantization yako ikawa vizuri. Lakini namna ya pili, kwa mfano kuna quantize kwa kushikilia Control Q au ukashikilia Alt Q. Sasa mimi huwa mara nyingi napendelea kuitumia hii kwa sababu inanipa option nyingi ambapo naweza nikachezesha hapa au nikaja hapa nikaliseti zikakaa hivi, lakini pia nikaja hapa kwenye hichi kibox hiki ambapo mara nyingi nikitumia hii hapa inaitwa rev and time, yani iende kwa muda ule unaotakiwa, inakuwa inanipa matokeo ambayo mimi nakuta yapo chanya zaidi. Kwa hiyo labda ukaweka hapa pap ukaruhusu accept. Lakini in case kwa mfano umepiga biti ya zile biti ambazo zinakwenda haraka haraka, mfano chakacha au sebene ambazo walau zinakuwa na tempo kubwa kuanzia 115, 120 humo, ukishikilia Alt na Q kama umepiga vitu kama hivyo, labda umepiga hiyo sebene au chakacha au lumba iliyochangamka, unakuja hapa kwenye kibox hiki hapa, kwa sababu biti kama hizo kwanza lumba pamoja na chakacha na biti zingine ambazo zinafanana na hizo zenye spidi ya haraka haraka, mara nyingi zinapigiwa katika biti ya 1 ya 3. Zingatia hapo.
Kwa issue ya kwanza, hakikisha umeweka katika biti ya 1 ya 3. Alafu unakuja katika keyboard yako utaminya Alt pamoja na Q. Ukishaminya Alt pamoja na Q itakuletea hichi kibox, ambapo hapa utakuja unaweka rev and time. Baada ya hapo utaingia kwenye hiki kibox hiki hapa, hichi, achana hiki cha pili hiki hapa, utagusa pap. Baada ya hapo kisha gusa kwenye kitu kama hicho, utafungua kwenye neno ile hapa limeandika snap, uta double click hap. Baada hapo itafunguka neno ile hapa, haya maneno haya. Hii haya hapa ni mapigo ya beat. Kuna quarter step, kuna half step, half beat, beat, bar. Sasa wewe mabiti ya chakacha na sebene na mengine ambayo yanakwenda speed speed huwa yanapigiwa mwenyewe kwenye third beat, kwenye yani manake beat la kwenye beat la tatu, third beat. Kwa hiyo unatakiwa uguse hapa alafu uta open, ambapo ukiaccept quantize utakapo play na tempo yako utakuta inakwenda sawa sawa. Hii nimeamua kuifanya kwa sababu kuna jamaa niona anasema kila anafanya quantization ni speed langu naona kama namna gani linapishana pishana na tempo, lakini uchawi huko hapo ni kwamba hizi biti zina wataalamu wameseti kutokana na utaalamu wao kwamba biti la aina fulani lilie katika mapigo ya aina fulani. Kwa hiki kitu ni muhimu. Ukizingatia hivyo, kila unapoquantize haiwezi ikakusumbua. Bila shaka nitakuwa nimekusaidia kwa namna moja au nyingine, kama ulikuwa hujui, hujajua kitu kama hicho, au kama kimewahi kukutokea au hakijawahi kukutokea. Kikikutokea basi unaweza ukakisolve kwa njia hiyo hapo. Unaweza ukawa unahangaika na kuquantize, sio unashikilia ma control Q inasumbua, unakata unarudia tena, unakata unarudia tena, kumbe wewe hujafanya setting nzuri kutokana na mapigo ya biti lako. Na kwa leo mimi naomba niishie hapa, lakini sijaishia hapa kwa masomo. Nitaendelea kutoa maarifa kadha wa kadha kadri Mwenyezi Mungu atakavyonijalia, ili mradi tu kusaidizana. Mwisho wa siku kila mtu afike pale ambapo Mwenyezi Mungu amemjalia afikie katika malengo yake. Asante yako ni kusubscribe, kulike, kushare, utakuwa umenishukuru ya kutosha. Kwa nikuombe mwisho wa siku usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mimi naitwa Viva Chesco Viva.